Witi, karibu. Naam, hali ya taharuki imetanda katika eneo la Mawego kwenye kaunti ya Homa Bay baada ya mwili wa mwanablogu na mwalimu Albert Ojwang aliyeuliwa katika kituo cha polisi cha Central hapa Nairobi kuwasili Homa Bay kwa hafla mazishi. Maelfu ya waombolezaji wenye ghadhabu waliofika katika soko la Lida walibadili mawazo na kuupeleka mwili wa Albert nyumbani kuelekea katika kituo cha polisi cha Mawego na ukiteketeza kituo hicho kabla kuelekea nyumbani. Bramwell Bwire alikuwa hapo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Shukran sana. Hapa tulipo ni katika soko la Lida. Hii ni kaunti ya Homa Bay. Kilomita kama moja kutoka hapa ndiko atakakozikwa Albert Ojwang, mwanablogu na mwalimu aliyeuawa katika mikono ya polisi. Mwili wa mwenda zake uliwasili hapa dakika chache kabla ya saa 7, na hapo ndipo vijana wakaweza kuweka vizingiti hapa, wakakaa hapa kwa takriban saa moja hivi, wakiweza tu kushauriana na kujua nini cha kufanya, kisha wakafikia ule uamuzi kwamba waweze kubeba ule mwili wa Albert moja kwa moja hadi kile kituo cha polisi cha Mawego ambako alikamatwa kutoka nyumbani na kupelekwa pale. Walipofika pale ni kama kulikuwepo na kivangaito baina yao wenyewe, hawakuweza kuingia katika kile kituo cha polisi cha Mawego, kisha wakaweza kubeba tena kihobela hobela ule mwili wa Albert na kuusafirisha wakiwa wameubeba kwenye mabega yao. Baada ya wao kuondoka ndipo taharuki ilipotanda katika kile kituo cha polisi cha Mawego, ikawalazimu wale vijana kuweza kuteketeza kile kituo cha Mawego. Navyozungumza nawe ni kwamba hawataki chochote kile kinachohusiana na runinga, hawataki chochote kile kinahusiana na kamera. Ni vijana wanaosema kwamba wanahofia maisha yao, kwamba popote watakapoonekana kwenye runinga basi maisha yao yapo hatarini. Kikuu ambacho kinaweza kusubiriwa ni kuona iwapo wale viongozi wa kisiasa watakuwa wanahudhuria mazishi yale. Kumbuka kwamba alijitokeza gavana wa kaunti hii ya Homa Bay, Mheshimiwa Gladys Wanga, akamjengea babake Albert nyumba ya kifahari, nyumba mpya ambayo imeweza kukamilika kwa takriban wiki mbili tatu hivi. Kwa hivyo cha msingi ni kuweza kuona iwapo kweli hawa vijana wataweza kusimama tisti na kuwazuia wanasiasa kuhudhuria maziko hayo hapo kesho. Lakini yote 9 10 ni kwamba muda wote kutoka sasa tutakuwa tufululiza moja kwa moja hadi kwenye boma la Albert ambako mwili wake sasa unapelekwa pale, kuweza tu kujua kwamba ratiba iko vipi, nini ambacho kitakuwa kinajiri baadaye, na hapo kesho vile vile tutakuwa hapa kuweza kuhakikisha tu kwamba kila tukio litakalokuwa likijiri toka hapa Homa Bay moja kwa moja, yule mtazamaji wetu wa KTN atakuwa anapata matukio yote kinagaubaga toka hapa moja kwa moja hadi pale studio.
Na mtu.